Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki wa Mange Kimambi. Mashabiki wa Mange Kimambi wanamtaka Mange Kimambi aposti picha zake za ndoa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Mange Kimambi alichokifanya yeye ameposti picha zake hizo za wedding kwenye app yake ya Mange Kimambi app. Mashabiki zake sasa wanadai ya kwamba, ambao hajaziona picha zile, wanadai ya kwamba Mange Kimambi ameolewa na mzee. Mange Kimambi ameolewa na mtu mzima. Wengine wanasema kwamba Mange Kimambi ameolewa, analea kama ilivyokuwa wengine kama kina Zari the Boss Lady, sijui kina Kajala Masanja na watu wengine. Lakini shabiki mmoja huyu hapa anaitwa Innocent, Amu Innocent, alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba ko Mange umegoma kuposti picha za harusi. Za harusi. Nasikia shemeji yetu ni mzee. Unaambiwa Mange Kimambi amegoma kuposti picha za harusi kwa sababu shemeji yetu ni mzee. Mange Kimambi alichokifanya alikuja akamjibu Amu Innocent akasema kwamba Amu Innocent, kila siku mnasema mimi ni mzee, kila siku mnasema mimi ni mzee, sasa kuna shida gani nikiolewa na mzee mwenzangu? Nitaka niolewe na kibenteni kinilie hela zangu za hapo. Wanawake wa kipale hatunaga ufala huo. Acha nichanganye maokoto na mzee mwenzangu tufanye maendeleo. Mambo ya kulea vitoto kisa dash dash. Aliandika moja ya neno ambalo niweka mbali na watoto. Akaendelea kwa kusema kwamba mambo ya kulea vitoto kisa dash dash na waachia mabibi wa Bongo Movie. Unaambiwa mambo ya kulea vitoto vidogo kisa damu changa, labda tutumie neno hilo, kisa damu changa, anawachia mabibi wa Bongo Movie. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema safi sana dada, safi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi wa pale oye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange, mbona shemu anaonekana kibenteni kabisa. Tunaelewa unalea, sema ndo hutaki kutupa ukweli. Be free Mange. Unaambiwa Mange Kimambi, shemeji mbona anaonekana kabisa kama ni kibenteni. Tunajua unalea lakini hutaki kuweka wazi. Be free, kuwa huru Mange Kimambi, hata kama unalea, si unalea wewe na pesa zako bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila dada Mange, kwa nini Bongo Movie? Akaika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho kisa sasa ni ilitakiwa ukiandike kwa herufi kubwa ili ukipe heshima yake. Unaambiwa hicho kisa alitakiwa akiandike kwa herufi kubwa ili aweze kukipa heshima yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Amu Innocent, akamtagi akasema kwamba nenda kwenye app, tumeweka picha kibao, una sweep mpaka unasema basi, alafu akaweka emoji za kucheka, alafu shem sio mzee hata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mange, tukikaa wote tunaendana sana, maana mimi siwezi kuongea bila kutukana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akamtagi Amu Innocent akasema kumbe mtu wa 45 ni mzee, akaweka emoji za kufyonza, sisi wa kwenye hapo tunamjua. Lakini huyu tena akamtagi Innocent akasema kwamba wa kwako kijana pia hujamposti mbona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu mwandiko wa Elizabeth Michael Lulu. Unaambiwa mwandiko huu sio wa Mange Kimambi, ni mwandiko wa Elizabeth Michael Lulu. Lakini huyu hapa tafuta pesa, acha kuhesabu umri wa watu, tajiri haulizwi umri. Unaambiwa tafuta pesa, achana na kuhesabu umri wa watu, tajiri haulizwi umri. Lakini unamtaka maneno dada nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo umemaliza, akikujibu tena basi ni akampigia makofi akaweka emoji za kumcheka. Lakini huyu hapa labda alitaka kujiweka ale pesa zako wewe. Labda yeye ndo alitaka kujiweka ale pesa zake. Lakini huyu hapa asante Mange. Lakini huyu hapa akamtagi Mange Kimambi akasema hii bibi gani huyu wa hii bibi gani huyo wa Bongo Movie anaelea kibenteni huko jamani? Bibi gani Wa Bongo Movie ameelea kibenteni jamani. Jibu konki sana hilo. Unaambiwa jibu hilo ni konki, ni konki, ni konki sana. Hapa yeye akaja akasema kwamba tutumie picha zako za harusi, tutumie picha za harusi yako na za aliyefungisha ndoa. Tumuone ikibidi video kabisa. Baada ya hapo ndo tuendelee na mambo ya wengine, ila kwanza tuanze na ubuyu wako kwanza. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akamtagi Mange Kimambi akasema baada hajasema, yani mpaka aseme. Lakini huyu yeye akaandika maoni yake akasema kwamba ai, Mange Kimambi hatarudia kuchokonoa tena. Innocent unaambiwa hatarudia kuchokonoa tena. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa unadhani nani atampa hela kama sio yeye? Ni mzee ndo anatoa pesa, epuka matapeli. Lakini huyu akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba usiweke zamani wanawake wa huku, akaweka emoji za kucheka, wanasikiliza sana jamani. Amina, umemuumbua Innocent. Kila mmoja ameweza kuandika maoni yake, na nakusiandika maoni yako hapo, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.